Haya, sasa tuanzie hapa tulipo kwa sababu ndiko ambako sehemu sahihi. Karibu sana kwenye anga la kimichezo na tunaanzia hapa nyumbani kama ilivyo ada, tutatazama kimichezo ambayo yamejiri hapa nyumbani kwetu Tanzania, hasa kuigusia ligi kuu Tanzania bara. Nikumbuke tuko kwenye msimu wa dirisha dogo la usajili ambalo limeshakwisha kufunguliwa Disemba 16 na tayari siku kadhaa pia zimepita na ziko baadhi ya timu mbalimbali ambazo zimeshaanza kuisha kuonesha cheche, ikiwa ni pamoja na Young Africans ambako wameweza kufanya sajili za baadhi ya wachezaji mbalimbali ikiwemo ni pamoja na kurejesha baadhi ya wachezaji wao wa zamani akiwemo Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima, lakini pia akisajiliwa Ditram Nchimbi miongoni mwa wachezaji pia mashuhuri na wenye uwezo mkubwa sana dimbani. Lakini hilo halitoshi, upande wa Simba wenyewe bado wako kimya, wakidai kwamba wamempa mwalimu jukumu la kuona ni kwa namna gani ama kiasi gani watakavyofanya kwa mipango, lakini mikakati yao kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya usajili wakiwa wamefanya kwenye utulivu. Na haya Manara pia aliyazungumza kuelekea kunako mchezo wao dhidi ya Arusha Football Club kwenye mchezo wa FA, nazungumzia mchezo wa kombe la shirikisho la Azam. Lakini pia baada ya hapo wana mchezo wa ligi kuu ama michezo ya ligi kuu mitatu. Watacheza mchezo dhidi ya Lipuli KMC pamoja na mchezo dhidi ya Ndanda ambao watapigwa tarehe 31 kunako mwezi huu Disemba. Baada ya hapo wanakamilisha ratiba kwa mwaka huu 2019, na baada ya hapo tukutane 2020 Januari 4 kunako pambano la watani wa jadi dhidi ya Young Africans. Sasa mambo ni moto ndani ya kikosi cha Simba, hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukasema, kwani muda wa maisha ya beki wa kati wa timu hiyo raia wa Ivory Coast Pascal Serge Wawa kuendelea kuwa katika kikosi hicho kuanzia sasa umeanza kama kuhesabika hivi kutokana na aina ya wachezaji ambao inaonekana wanahitajika akiwemo Bakari Mwamnyeto, lakini pia sababu ikitajwa kwamba ameshuka kiwango, lakini pia mwalimu ni miongoni mwa watu ambao kwenye zile siku 14 amemwandikia ripoti kwamba anahitaji msaidizi katika nafasi yake hiyo na kuonekana kama kukosa sasa nafasi ya kudumu pale Simba. Pascal Serge Wawa ambaye alijiunga na Simba mwanzoni mwa msimu uliopita, inadaiwa kuwa msimu huu ndio msimu wake wa mwisho katika kikosi hicho, hivyo uongozi wa timu hiyo tayari umeanza harakati za kusajili mbadala wake haraka iwezekanavyo ili kuhakikisha kwamba wanaweza kuziba pengo la nafasi hiyo ambayo ilionekana pia tatizo kunako mashindano ya klabu bingwa barani Afrika msimu uliopita 18-19 ambako Simba alitinga hadi hatua ya robo finali ambako ilionekana uchochoro, lakini pia magoli mengi yaliyopatikana yalikuwa katika nafasi aliyokuwa amesimama Pascal Serge Wawa Sultan. Mara kadhaa pia amekuwa akicheza kwa uwezo wake mkubwa na kuweza kuonyesha kiwango chake kiasi kwamba kufikia kusifiwa, lakini mara kadhaa anapokutana na timu kubwa pinzani kutoka nje ya Tanzania amekuwa ni mdhaifu, kile ambacho pia kinafikia kwenye wakati ambao huenda ikawatengenezea Simba kuonesha mlango wa kutokea. Habari ambazo tumezipokea kupitia hapa Dream Online TV zinadai kuwa uongozi tayari uko katika hatua za mwisho mwisho kabisa kumalizana na beki wa kati wa Coastal Union ya Tanga Bakari Mwamnyeto ambaye pia Young Africans inadaiwa kumwania ili kuja kuchukua nafasi ya Pascal Serge Wawa. Uongozi umefikia hatua hiyo baada ya kuanza kuona uwezo wa Pascal Serge Wawa umepungua, lakini kutokana na umri alionao ambao sasa unamfanya kiwango chake kishuke. Ikumbukwe ametua Tanzania na kufanikiwa kuzichezea timu mbili kubwa akiwemo wanalambalamba wa Azam na Waoka Mikate kutoka Dar es Salaam, nazungumzia Azam Football Club. Lakini pia kwa upande mwingine Mwamnyeto ndiye anayekuja kuchukua nafasi ya Pascal Serge Wawa, lakini pia anatarajia kuja mapema katika dirisha dogo la usajili aweze kuzoea mapema utamaduni na soka la Simba ili mpaka kufikia msimu unaokuja awe tayari ameshakwisha kuzoea na wenzake. Hata Pascal Serge Wawa akiondoka pengo lake lisionekane. Kilisema chanzo hicho ambacho nilikinukuu, lakini pia tukamtafuta Senzo Masingiza ambaye huyu ndiye mtendaji mkuu wa wekundu hawa Msimbazi Simba. Tulipomtafuta mtendaji mkuu Senzo Masingiza ili aweze kuzungumzia hilo hakupatikana kutokana na simu yake mkononi kuita bila ya kupokelewa ama mapokeo ama matunda ya kuweza kufanikiwa kumpata. Lakini kubwa zaidi bado tunafanya juhudi za kumpata ili kujua kinaga ubaga nini kinachoendelea kati ya hili ambalo linatajwa ikiwa ni pamoja na hili la Pascal Serge Wawa kutakiwa ama Kutajwa kuondoka ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambako kipindi hichi pia inaonekana kuwa na mabadiliko makubwa licha ya taarifa mbalimbali pia kumuhusu Bakari Mwamnyeto ambaye amekuwa na uwezo mkubwa mpaka kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia amekuwa ni miongoni mwa wachezaji waliokubaliwa na wakongwe hapa nchini, wametajwa pia. Lakini Simba walikuwa wakicheka sana mitaani, walikuwa wakidai wanaitaka Januari 4, yaani 2020 ambako watakutana na watani wao wa jadi, nazungumzia Young Africans, ambako na wenyewe wanaonekana kujipanga baada ya kumalizana pia na Andrew Vincent Dante alikuwa akiwadai, na sasa tayari amekamilisha. Lakini pia baadhi ya wachezaji kipenzi kabisa na mashabiki, namzungumzia Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima, naye ametua, na kwa baadhi ya wachezaji wengine ambao tayari dili lao limekamilika na wako njiani kuweza kuona ni kwa namna gani wanamalizia malizia kile ambacho wao wanakitaja kuwa ni marekebisho ya dhati kabisa ya kuhakikisha kwamba wanaziba kila mwanya wa kuhakikisha kwamba wanapata kile ambacho wanakihitaji kunako msimu unaofuata, lakini pia mzunguko huu huu kunako ligi kuu Tanzania bara ambako wamekuwa hawana mwendelezo mzuri, ikiwa ni baada ya kuondolewa kwenye kombe la shirikisho, lakini pia kombe la ligi kuu Tanzania kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini pia ligi kuu Tanzania bara bado hawajaonesha makali sana, ikiwa ni baada pia kuweza kufungwa mchezo wao wa awali kabisa dhidi ya Ruvu Shooting ambao kulikuwa ni mchezo wa ufunguzi wa ligi kuu Tanzania bara. Yote haya ni miongoni mwa yale ambayo bado yanaendelea kuchukua nafasi, na yuko mchezaji mwingine kwa upande wa Young Africans ambaye amefanikiwa kutua kwa leo, ambaye amefanya kweli mpango wake na ameshukia Yike Jam ambaye ni mshambuliaji raia wa Ivory Coast, ambako ndiko anakotokea pia Pascal Serge Wawa, ambako ametua Dar es Salaam ili kumalizana naye, huku ikiwa amemalizana na beki Kisike Andrew Vincent Dante. Kama nilivyokuambia, nyota huyo alikuwa ni akikipiga Gor Mahia nchini Kenya, amevunja mkataba wa timu hiyo ili amalizane na mabosi wa Young Africans. Atangazwa pia muda wowote kuanzia sasa kuitumikia klabu hiyo. Endapo dili lake litakamilika ama litatimia, atakuwa mchezaji mwingine tena ambaye atakuwa ni kumalizana na Young Africans, ambao kumalizana na Dante, na yupo mazoezini na timu inayoandaa kucheza nayo ni dhidi ya Iringa United, mchezo wa kombe la shirikisho kunako dimba la Uhuru ambako utapigwa kunako siku ya kesho, na ni moja kati ya pambano linalosubiriwa pia kwa hamu kuweza kuiona Young Africans na ujio mpya. Je, watakuwa na kipi kipya kuelekea kunako mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara, ikiwa ni pamoja na kuona ni kwa kiasi gani pia wamefanyaje, ni wapi walipofika. Lakini pia kwa kiasi kikubwa mwalimu Charles Boniface Mkwasa anayetajwa huenda akabadilika ghafla kuwa mwalimu msaidizi ama kocha msaidizi wa kikosi hicho, ikiwa ni baada ya kuja kwa Aussems Patrick anayetajwa kuja kuwa kocha mkuu wa kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Siku si nyingi zikitajwa kama tetesi, lakini hivyo ndivyo linavyoanzaga na mwisho wa siku linatimia kama ambavyo tumeshuhudia kuhusiana na kile ambacho kimechukua nafasi. Lakini kwa Niyonzima kilitajwa sana, kikazungumzwa sana, lakini yote kwa yote tayari ni jambo ambalo limetimia, na wewe mwenyewe pia ni miongoni mwa walioshuhudia. Kwa hiyo nadhani hakuna longolongo kwenye hili. Huenda Aussems kabla ya dirisha dogo alijafungwa naye akawa ni sehemu ya kikosi hicho, kwa kwamba atakayekiongoza kikosi hicho kama kocha mkuu, kama ambavyo baadhi ya taarifa zilikuwa zikichukua nafasi. Na Charles Boniface Mkwasa wengi walimtabiria kwamba baada ya kuiongoza ama kuiongoza kikosi hicho kwa siku kadhaa kwenye michezo kadhaa pia vizuri, wengi wakampa imani na wakitabiri kwamba huenda angetajwa kama kocha mkuu, lakini linaonekana kama ni jambo linaloshindikana. Huenda akafanywa kama alivyofanywa Selemani Matola kuwa kocha msaidizi wa kikosi hicho. Ikumbukwe pia ulikuwa na michezo kwa upande wa Simba Queens ambao wamepiga kwenye uwanja wa Simba Mo Arena na kwenye uwanja wa Nyasi Asilia pale, ambao kocha msaidizi wa Young Africans Nasoro Muhsin ameambia vyombo vya habari kuwa huu mchezo ni muhimu kwa na ambavyo walipambana na ni mchezo ambao Simba Queens inaamini imepata ushindi ambao walistahili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila ambacho walikuwa wakihitaji wanaweza kasonga mbele kuendana na hicho. Lakini pia inakuwa kwa mara ya kwanza kucheza mchezo wa ushindani kunako dimba hilo la Simba Mo Arena. Kwa kiasi kikubwa ni kwamba kila kitu kimekamilika kama ambavyo anazungumza hapa Haji Sunday Manara kuelekea kunako maandalizi ya mchezo ama michezo yao minne. Izungumzia mchezo wa Lipuli, mchezo wa KMC, mchezo dhidi ya Ndanda Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia mchezo dhidi yao na Arusha Football Club watoto A Town ambao wenyewe pia wanaonekana kujipanga, ikiwa ni taarifa pia nikimnukuu ofisa habari Bahati Celestine Msilo ambaye kwa kiasi kikubwa alizungumza mengi, lakini kubwa zaidi ni maandalizi ambayo alikuwa tayari ameshakwisha kuyafanya na wako tayari hapa Dar es Salaam katika kuhakikisha kwamba wanapiga pambano hilo la kwao la FA ambao Simba amekuwa hawana mwendelezo mzuri kwa miaka miwili mfululizo. 2017 waliondolewa dhidi ya Green Warriors, lakini 2018 wakiondolewa dhidi yao na Mashujaa kutokea kule Kigoma. Baada ya hapo pia wanaingia kwenye pambano hili la kukata na shoka, na maneno kidogo ambayo anayazungumza hapa Haji Sunday Manara, ofisa habari, yepi kuhusiana na kuendelea, lakini pia maandalizi yakoje, lakini pia wamejiandaje kuelekea kwa mchezo huu. Naamini mnafahamu kuhusiana na miaka yenu miwili 2017 na 18 kwenye mashindano haya ya Azam Football Federation Cup. Baada hapo tarejea hapa.
Tumie pia fursa hii kuwaarifu kwamba timu yetu hivi sasa iko tayari kwenye mazoezi, na siku ya Jumapili ya tarehe 22 inshallah Mungu akitujalia, kwenye dimba la Uhuru hapa Dar es Salaam, mnyama Simba ataingia kwenye kibarua kizito cha kucheza mechi ya mzunguko wa tatu na klabu au timu ya AFC ya kutoka kule mkoani Arusha. Hii ni kombe la shirikisho la Azam. Tunaingia kwenye mchezo huu kwa nguvu sana. Nyote mnafahamu misimu miwili nyuma hatukufanya vizuri sana kwenye Azam Federation Cup na tulitolewa katika mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo tumejifunza, hatutadharau. Tunajua AFC hawapo Premier League, lakini hatutawadharau. Kwa hiyo tutaingia wachezaji wetu wakijua kwamba hili kombe tunaliitaka kama vile tunavyotaka ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo baada ya mechi tarehe 22, tarehe 25 kwenye dimba la Uhuru vile vile tutacheza na Lipuli ya Iringa kwenye ligi kuu, na baadaye tarehe 28 tunatarajia kucheza na KMC ya kutoka Kinondoni, nao mchezo huu ni wa ligi kuu. Kabla ya tarehe 31 ambayo itakuwa ni mechi ya mwisho kabisa kabisa kwa mwaka huu, lakini kwa muongo huu wa pili wa karne hii ya 21. Hii itakuwa mechi na maana sana kwa sababu itakuwa ni mechi ya mwisho ya mwaka, lakini mechi ya mwisho vile vile ya muongo huu kabla hujaingia katika muongo mwingine wa tatu wa karne hii ya 21. Mechi itachezwa 31 kwenye dimba la Uhuru dhidi ya vijana wa Ndanda FC. Hizi mechi zote ambazo nimezitaja ya tarehe 22 na FC, 25 Lipuli, 28 na KMC na mechi na Ndanda, hizi zote tunazichukulia kwa umuhimu mkubwa. Mechi hizi, mechi tatu zina point 9, lakini na ile mechi ya FA ina maana kubwa sisi kuvuka. Kwa hiyo tutaingia kwa nguvu sana. Lakini baada ya mechi hizo tarehe 4, mechi ya kwanza kwa mwakani, kwa mwaka 2020 tutacheza dhidi ya Young Africans kwenye dimba la Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Hii ni mechi ya kawaida kama zilivyo mechi nyingine, zina pointi 3 na inawezekana ikawa na magoli zaidi ya 3, 4, 5, 1, lakini hii ina points 3 kama ilivyo na Ndanda. Lakini tofauti ni kwamba sisi na Young Africans ni watani, sisi na Young Africans ni wapinzani, sisi na Young Africans ndio club kubwa. Kwa hiyo itakuwa ni mechi kabambe ya kuanza kwa mwaka ujao, na good luck for us ni kwamba Simba ndio mwenyeji wa mchezo huo. Kwa hiyo tunatarajia washabiki wa Simba hizi mechi zote hapa wajae kwa wingi ili kusaidia klabu yao kwenye mapato, lakini hususan kwenye mechi ya tarehe 4. Tunataka over 75% ya washabiki wao wamevaa jezi nyekundu na nyeupe. Tuonyeshe kweli sisi ni wenyeji, tuonyeshe kweli sisi ni mabingwa watetezi. Sitaki kuzungumzia matokeo ya mchezo huo wala matokeo ya mchezo mwingine, yote ni michezo. Tunaziheshimu timu zote tutakazokwenda kukutana nazo, lakini Simba imejipanga kuchukua kila kikombe ambacho itashiriki msimu huu, ikiwemo FA, Mapinduzi Cup, Ligi Kuu na kingine kitakachokuja.
Basi ndio hivyo maandalizi yalivyokana, kwa mahakika ndivyo ambavyo hali ilivyo kunako mitaa ya Kariakoo, lakini pia wakijiandaa vizuri kupitia uwanja wao Simba Mo Arena, na baada ya hapo pambano litapigwa kunako uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam tarehe 22 siku ya Jumapili, pambano la kukata na shoka. Arusha Football Club wakitamani kuonesha Watanzania kile walichonacho, lakini pia Simba wakitaka kuvunja rekodi mbovu waliokuwa nayo kwenye mashindano ya haya FA ambayo kwa miaka miwili mfululizo kama alivyokuambia walishindwa kufanya vizuri baada ya kuondolewa na timu zote za daraja la kwanza, kama ambavyo Arusha Football Club anakwenda kupambana na kuhakikisha kama anaweza kuipindua meza ama kuendeleza pale ambako Green Warriors pamoja na Mashujaa waliishia, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba anafanya vizuri kwenye mashindano kadhaa wakiwa na kocha mpya Sven Vandenbroeck, lakini pia wakiwa na kocha msaidizi Selemani Matola kwa mara ya kwanza akiongoza kikosi hicho. Ikumbuke kipindi chote hicho cha matokeo alikuwa anayapata alikuwa ni chini ya kocha Patrick Aussems Uchebe ambaye anatajwa kwa sasa huenda akaja kuwa kocha mkuu wa Young Africans Twiga na Jangwani. Nafasi kubwa ya kuachia maoni yako, nami niko tayari kuweza kuyasoma kama ambavyo utakuwa umekwisha kuyaandika, na nimekuwa nikifanya hivyo kwa wengine ambao wamekuwa wakiacha maoni yao, na wewe una nafasi hiyo, karibu sana huweze kufanya hivyo, lakini pia hakikisha una subscribe kama bado, kama tayari nikwambia shukrani sana, lakini kama bado hakikisha una subscribe. Baada ya hapo bonyeza alama ya kengele kwa sehemu ya miongoni mwa watu wengi sana ambao wameshakwisha kujiunga na wanapokea taarifa hizi kiulaini sana bila mkwamo wowote kila zinapojiri na tunapoziweka hapa kupitia hapa Dream Online TV, dawati la Dream Sports. Mara kwa mara tutakuletea uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kwa undani kuhusiana na yale yaliyojiri kimichezo kitaifa na kimataifa. Lakini kubwa zaidi kwa kipindi hichi tumejiri sana hapa ama tumejikita zaidi hapa nyumbani Tanzania, lengo likiwa ni kulikuza na kuliongoza zaidi soka letu la Tanzania, VPL, FA na mengine mbalimbali yaweze kuwa na thamani kubwa zaidi hapa nchini kwetu Tanzania. Wakati mwema kwako, mimi ni Kevin Novati.